Naam, e bwana mzee wa Fax namzungumzia Mr Pimbi ameamua kutoa maoni yake kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati ya kuhusiana na issue ya GRAMMY. Unajua bwana wa Bongo bado issue ya GRAMMY inatuuma, unaelewa? Yani issue ya GRAMMY bado inatukera kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiona msanii kama DIAMOND amekosa nafasi hiyo wakati ni mtu ambaye ametengeneza benga ya Komasava kwa mwaka huu na inafanya vizuri, ni kitu ambacho kimekuwa very surprising. So Mr Pimbi amezungumzia swala hilo kama kawaida na amezungumza point, hajaongea pumba hata moja. The same thing ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwamba katika zile category ambazo zimekuwa nominated, katika watu ambao wamekuwa nominated katika hizi tunzo za GRAMMY ni kwamba Yemi Alade hakuwa na deserve. Yani lazima tuseme ukweli. Ukweli uko pale pale. Umeona, kama ni mtu ambaye unafuatilia mziki vizuri na unajua mabenga yote yanayofanya vizuri hapa Afrika, huwezi ukataja benga hata moja ambayo inafanya vizuri kwa mwaka huu 2024 kutoka kwa Yemi Alade. Umeona? Kuna watu wametoa mambo, kuna watu wametoa mawe, unaelewa? Akiwemo na DIAMOND. Umeona? Wakina Asake wametoa kazi kali sana. Umeona? Wakina Davido wametoa kazi kali mno. Davido almost kila mwaka lazima awe na benga mbili au tatu. Umeona? So hao walikuwa na deserve kuwa nominated, lakini sio Yemi Alade. Mimi mara ya mwisho sijawahi, sikumbuki hata ngoma moja ya Yemi Alade ambayo nimeisikia imefanya vizuri hivi karibuni. Na tunafahamu kabisa kwamba hapa Wabongo tunafuatilia sana muziki wa Nigeria. Kwa hiyo kama kuna ngoma ambayo ingekuwa inafanya vizuri ya Yemi Alade tungekuwa tumeishaijua. Umeona bwana, eh? La, yani lazima tungekuwa labda tunazisikiliza kwenye magari, tunazisikia kwa bodaboda, tunazisikia kwenye kumbi za starehe, tunazisikia kwenye televisheni au popote, au basi at least tungekuwa hata tunaiona YouTube, kwa sababu hata ukiingia YouTube ngoma ambazo zinafanya vizuri zina pop up zenyewe tu automatically. Umeona, lakini hakuna ngoma hata moja. Haya, ukiingia TikTok hakuna challenge ngoma yoyote ile ya Yemi Alade, lakini hebu tazama, ukiingia tu lazima utakutana na Komasava, wakina Chris Brown, nani nani wameruka nayo. Magoma ya kina Asake almost daily lazima utakutana nayo, watu wanaruka nayo kila siku. Umeona? Kwa hiyo hizo ni ngoma ambazo zinafanya vizuri, inaeleweka. Kwa hiyo GRAMMY kumnominate Yemi Alade na kumwacha DIAMOND ni mieyusho. Kwa hiyo Mr Pimbi naye pia amepigilia msumari umo umo kwamba hii haikuwa point kabisa, yani aliona kabisa, yani yeye mwenyewe Mr Pimbi ameona kabisa hii haikuwa point kwa GRAMMY kumnominate Yemi Alade na kumwacha DIAMOND Platnumz kwa mwaka huu 2024, ukizingatia kwamba hawa watu wa GRAMMY inaonekana kwamba wamefocus zaidi na mziki wa Afrobeats na hawajali tena kuhusiana na mziki mwingine wowote, isiwe sio mapiano, sio bongo flava, sio singeli, sidhani hata kama wanaelewa, lakini wanachojua wao ni Afrobeat peke yake. Na ndio maana pale ukiangalia ile category wote wale ni wasanii wa Nigeria. Umeona, ina maana kwamba Afrika hakuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri zaidi ya Nigeria, na kumweka pale Yemi Alade wala it makes sense, kwa sababu labda tu walitaka wa balance gender kwamba waone kwamba sio watu ambao wanapendelea, kwa hiyo waweke pia na msichana ili mradi tu ionekane namna gani vipi. Lakini wapo wasichana wa Nigeria ambao wanafanya vizuri, akina Tems. Tems anafanya vizuri sana, hicho ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kabisha. Kwa hiyo angewekwa Tems kama vile ilikuwa poa kabisa, lakini DIAMOND lazima angekuwepo, kwa sababu tunaona kabisa kwamba jamaa alikuwa na deserve kuwepo pale katika nomination, na DIAMOND ametuma maombi ya kuwa nominated, yani ile GRAMMY consideration DIAMOND amefanya hiyo. Umeona? Kwa hiyo pale ilikuwa walitakiwa wacheki background kwamba okay, huyu mshikaji ana balaa gani, wacheki YouTube numbers, wacheki stream numbers au vipi bwana, waangalie performance zake zinaenda, anafanya show nje ndani. Umeona? Hivyo ilikuwa very simple. Alafu angeenda kuangalia pia na Yemi Alade, obviously DIAMOND alikuwa na deserve hiyo tunzo au hiyo nomination. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewakera watu wengi na Mr Pimbi amelizungumzia hilo swala. Nataka hapo msikilize, then tuendelee tuangalie maoni ya wadau wamekuja kuzungumzaje kuhusiana na kitu ambacho Mr Pimbi amekizungumza kuhusiana na issue ya tunzo hizi za GRAMMY kwa mwaka huu 2024, huku kijana wetu DIAMOND Platnumz kutokupata nafasi ya kuwa nominated.
Kiukweli tuzungumze ukweli, pamoja na DIAMOND Platnumz kutolewa katika tuzo za GRAMMY, bado tunapaswa kumpongeza sana sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu imagine Afrika Mashariki tuna wanamuziki wangapi? A lot of them, lakini ni msanii gani ambaye amepata hata uthubutu wa kuamini kazi yake na kuipeleka katika tuzo za GRAMMY kuiwasilisha? Maana yake nini? Wale wote ambao hawajapeleka si wanamuziki wazuri na wao wenyewe hawaamini kazi zao, lakini DIAMOND Platnumz amefanya huo uthubutu. Lakini pia tukiangalia walioingia katika hizo tuzo za GRAMMY afu DIAMOND ameondolewa, mtu kama Yemi Alade, mimi sioni currently kama anafanya vizuri. Miaka almost mitatu minne mitano Yemi Alade hayupo kabisa kwenye ramani ya muziki.
Kuna mwanamuziki anaitwa Lolu G Music, sijui, they're not good artist, lakini wameweza kupenya kwenye tuzo za GRAMMY. Angalia, imagine wimbo kama Komasava watu wanaupiga chini. Mimi niseme tu tuendelee kuombea dua wanamuziki wetu wa Tanzania waweze kutoboa. Kiukweli tuzungumze ukweli.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wamejisikia vibaya sana. Mr Pimbi kama ulivyomsikia hapo, at the end of the day amesema kwamba tuwaombee dua. Maana sasa hii vita inaonekana kwamba si wenyewe imekuwa ngumu kwetu, tunamwachia Mungu sasa, kwa sababu imekuwa ni jambo la kustaajabisha. You know what I'm saying? Yani imekuwa ni jambo la kustaajabisha kuto kumuona DIAMOND pale. Umeona, hata kama ukiwa ni shabiki wa Harmonize, shabiki wa Alikiba, lakini unaelewa kabisa kwamba DIAMOND ana deserve maua yake kwa mwaka huu. Yani adaiwi. Yani DIAMOND adaiwi yani na mashabiki zake kwa sababu ameachia benga imefanya vizuri kibabe kabisa kwa mwaka huu. Okay, Mr Pimbi baada ya kupost hiyo video, by the way, akaweka caption hapa chini inayosomeka kwamba wamemuonea DIAMOND, alistahili kuwepo katika tunzo za GRAMMY. Haya ni maoni yangu tu na sababu ni hizi hapa. Ndio hicho kitu ambacho amekizungumza hapo Mr Pimbi. Sasa ngoja nikuelezee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na posti hiyo ya Mr Pimbi. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli very bad. Ukiangalia Davido, Yemi na hata Burna Boy wenyewe pia wana nyimbo gani ambazo zinafanya vizuri kwa mwaka huu? Iliyotamba kipindi hiki hakuna duniani kama ilivyotamba Komasava. Bado hizi tunzo ni za ovyo kabisa. Nachoamini ni kwamba Komasava ndiyo nyimbo bora ya mwaka, watake wasitake. Na kingine ni kwamba wawe wanatoa vigezo vya kumuondoa mtu, asiwe tu anaondolewa kwenye tunzo kama tu bila sababu ya kuweka wazi. Inabidi hizi sababu pia waziweke bayana. Wamepata scarcity and very stupidity. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba alichokifanya ni upumbavu. Haya, kwa mtu asema bwana, kiukweli Mr Pimbi umeongea pointi hii, kweli tunzo alikuwa anastahili kijana. Kwa mtu anasema bwana, siku hizi hujielewi wewe. Unaona ni shabiki wa Konde Boy amekuja kumwambia Mr Pimbi ajielewi. Kwa mtu anasema bwana, umeongea kwa hisia sana ese, kiukweli nimependa. Kwa mtu anasema bwana, hapo tupo pamoja, umeongea pointi. Kwa mtu anasema bwana, siku hizi bwana umekuwa vizuri sana, soon utakuja kuwa mrefu. Kwa mtu anasema bwana, wewe kweli mzee wa facts, na hii GRAMMY bwana, kiukweli kijana alitakiwa awepo. Kwa mtu anasema kwamba GRAMMY ni connection, hakuna tunzo tena pale. Last year hakuna nyimbo bora Afrika kama Calm Down ya Rema Remix. Hata kumpigania hakuwekwa. Umeona, of course hata kumbe hii issue bwana sisi tu imetumiza mwaka huu, lakini unaambiwa kwamba Calm Down Remix mwaka jana ilikuwa ni ngoma kali na mpaka sasa hivi hapa ina billion views YouTube, lakini inasemekana kumbe mwaka jana haikuwa nominated. Umeona mambo hayo. Sasa sembuse DIAMOND. Kwa hiyo hawa GRAMMY bwana, hawa ni watu wa connection, ya ndio yale mambo ya kupakwa mafuta ndio upate tunzo. Kwa hiyo kama hujapakwa mafuta nomination upati na tunzo utaishia kuiona kwenye TV. So huenda hivi vitu kweli vipo kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana na hizo conspiracy, huenda ni kweli, na ndio maana vijana wetu Bongo hawapati hizi tunzo kiurahisi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.